Hello guys, it's me your one and only Madam Etta. Leo nimekuja na new Canva tip and trick. Tutajifunza namna gani tuta group elements or object katika design yako. Grouping an element or object ni features ambayo ipo kwenye Canva design ambayo inakusaidia wewe kufanya kazi moja kwenye element zaidi ya moja. Kwamba kwa mfano una picha au una maneno, unaweza ukaviposition kwa pamoja, unaweza ukaviresize kwa pamoja au ukaviduplicate kwa pamoja bila kuharibu ile distance yake kati ya elements na elements. Jinsi ya kufanya hivyo, fuata maelekezo yafuatayo. Kitu cha kwanza unatakiwa kufanya ni select an element ambayo unataka igroup like this. Hii element yetu tayari iko ungrouped, iko group, iko tutai ungroup, itarudi kwenye nani yake ya kawaida. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, select an element ambayo unataka kuigroup ya kwanza kabisa, utachagua neno registered now, kwamba unavyoona ile register now liko independent. Kwa nikitaka kumremove naacha shape yake nyuma, kwa mimi nataka ni move na shape yake. Kwa hiyo nitaliselect, nitalitouch and hold, then chini imetokea floating toolbar ambao kuna maneno chini copy, paste, select multiple, comment na yanaendelea. Kwa mimi nitachagua neno select multiple. Kwa kama unavyoona kwenye neno select multiple imeonyesha moja kwamba one layer iko selected. Kwa nataka niongeze hiyo layer ya chini ambayo ni ya shape. Kwa nitakuja nitaiselect, yani zoom ili niweze kuselect vizuri. Nitaiselect shape like this. Umeona kwenye select multiple another layer ime increase ambao ni mbili. Sasa mimi hizi nataka nizi resize au pia nataka nizi move, nizitoe hapa zilipokuwa. Hapa nimeshazi select zimekuwa group moja, kwa ninaweza wa kumove kupeleka pale ambapo mimi nahitaji. Ninaweza nikazikuza nikazipunguza, lakini grouping ya namna hii ni grouping temporary. Kwa hiyo ili kuweza na huwa inatoka wakati wote. Kwa hiyo ili mimi niweze kuitoa hii grouping kwamba nisha set position inayoitaka, nishaweka size inayoitaka, position itakaa hapa, nataka ikae hapa, nishaipunguza size vizuri. Kwa hiyo sitaki tena nibebe kama group. Kwa hiyo hapa nilikuwa nime group temporary, nitabonyeza pembeni nje ya selection box like this, itarudi kawaida. Kwa ina maana hapa hii nina uwezo wa kuimove kivyake as you can see. Lakini sasa mimi nataka pia ni group permanent, hata kama nikiacha kuifanyia kazi ile layer still haiwi affected. Kwa hiyo nitachokifanya kama kawaida, nita select shape, tap and hold, na nitaizoom like this. Nita select another layer ambayo ndio hiyo shape ya nyuma, then nita group like this. Sasa hapa nimefanya temporary grouping. Kwa hapa kwa namna yoyote, hata nikibonyeza nje ya selection box nikarudi tena na zimove kwa pamoja, haiwezi ikaondoka mpaka tu pale nitakapoamua ku ungroup. Kwa sasa sitaki tena iendelee, nime group permanent na hiyo group permanent sitaki tena iendelee. Kwa nita select group langu, nitakuja nita ungroup. Kwa vitarudi kwenye independent kwa kila mmoja, kwamba kila mmoja itakuwa inajitegemea, haimtegemei mwenzie, haipo tena kwenye group. Yeah, that's all about grouping elements. Grouping elements ni nzuri na kurahisishia wewe kudili na element ambazo zinahitaji kitu kimoja kwa wakati mmoja. Kwa unaweza kumove elements kwa pamoja, the same here. Unaweza ukaselect hii, select multiple, then ukaselect na hii, ukaselect na hiyo, kwa ziko tatu, ukaja ukazigroup. Kwa unaweza kuzipandisha like this, kama unavyo unaweza kuzikuta. Kwa ni rahisi kudili na element zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Pia inakupa chance ya kutoharibu distance ya kila neno kama lilivyokuwa. Kwa zinacheza hivyo hivyo, nikiongeza zinaongezeka, lakini distance kati ya element moja na nyingine haiwi affected. Nikipunguza inapunguza, nikihamisha zote zinahama. Yes, karibu tena, usisahau ku like, comment na ku Follow our account for more tutorial on graphic design. You can be your own smartphone hacker. Usisahau kunifuatilia katika page yangu. Thank you.